Swala ninaloliongelea mimi hapa kila wakati kwamba samahani, lakini kama utaniona mimi vibaya, lakini hili ni funzo la maisha. Huyu mdogo wako, hebu kumbuka kwamba tuna mashamba mengi sana, lakini yeye kwenda kunyanyua mguu kwenda shambani hataki. Sasa ataishije kwa maisha kama haya yanayoishi?
Mume wangu, nadhani hiki kikao sio cha kwanza au cha pili. Ni mara nyingi tumekaa naye na huwa siku zote jibu lake ni kwanza tumpe muda, atakapofikia atafanya kazi. Basi mbona haina haja ya kumlazimisha mtu kama anajiona yeye bado wakati wake wa kufanya kazi. Hebu tumwache kwanza, tumwachie huo muda ambao ameutaka yeye.
Sasa huo muda tutampa mpaka lini?
Sister, mimi nimesema haya mambo tuachane nayo. Sitaki mambo kunifuatilia fuatilia, sawa? Nimesema mimi sitaki. Sitofanya kazi mnazotaka nyie. Mtafuteni kazi zingine bwana.
Mdogo wangu, kumbuka haya ni maisha, hatuishi milele. Kuna kifo, kuna magonjwa. Alafu hapo ulipo umri haurudi nyuma, unaenda mbele, mdogo wangu.
Nimesema mtafutie kazi nyingine yoyote. Ila kazi ya shamba shamba huko nyumbani nimekataa, sifanyi. Kwani kila siku mtu amnikazie nikae kwenye mahindi, nishinde kwenye mahindi? Mimi nimekuwa ng'ombe mimi. Sitaki mimi. Sifanyi kazi huko mimi. Never.
Kazi anaweza kufanya nyingi, lakini sijawahi kumuona afanye chochote. Ningekuwa unafanya kazi wewe, ningekwambia kwamba twende shambani. Nani nakuona unazurura tu, umeenda huku umetokea huku umeingilia huku.
Haya basi, labda turudi kwako tena mwenyewe. Hebu naomba uongee sasa, unataka kazi gani?
Sister, sikia. Kazi zipo nyingi za kufanya. Ukienda hata kule gereji, nikienda kufanya pia ni kazi ile, mbona kazi nzuri, kazi ya mtu mwenye hela, matajiri, sio fanya kazi kule. Na kule kwa nini unafanya kazi huko mashambani? Mimi sitaki kazi ya shamba. Nipelekeni gereji mule kama nakataa. Nitafanya kazi huko mimi.
Unasikia shemeji? Hakikisha unafanyia kazi kile kitu ambacho sisi tunakwambia. Kwa sababu sisi tulitangulia kuliona jua kabla yako wewe. Sawa?
Tukubaliane kitu kimoja, kama mnanipeleka gereji iwe sawa, lakini kwenye makazi mengine wala sifanyi.
Ah, karibuni.
Tatu bala shikamoo.
Baba, vipi hali?
Kidogo.
Baba.
Sister, shikamoo. Shemeji.
Ah,
Shemeji nakusheme. Kwani mwanangu? Mbona tushakupitia leo hii nani? Tutembee zetu.
Ah, sebezee kwa sio.
Unajua tena.
Fresh.
lakini wewe hatujamalizana, unaenda wapi?
Ah, baadaye bwana. Bado jembe.
Shem, malengo yangu mimi mwaka huu nipata angalau gunia 20.
Shem, hata ya pia inabidi ushukuru Shem. Ule 20 duniani uko peke yako hapa.
Shem, lakini tuachane na hayo. Unajua mimi siridhishwi na wale rafiki zako wanaokuja hapa.
Shem, mbona wale marafiki zangu hawana shida yoyote Shem? Wako safi tu Shem. Sema labda ni mawazo yako.
Lakini nikiwatazama mimi naona kama mwenendo wao sio mzuri.
Hapana Shem. Wako fresh tu wale.
Haya, lakini angalia sana kundi la kushinda nalo. Shemeji, hivi unajua kwa nini nimekuleta huku? Pengine unaweza kuwa hujui. Nimekuleta huku ili nikueleze dunia inapokwenda. Unajua shemeji, wewe sio mwanamke. Na ninaposema sio mwanamke, namaanisha ungekuwa mwanamke pengine ungeolewa. Wewe ni mtoto wa kiume. Na mtoto wa kiume siku zote anahitaji mapambano. Unahitaji kupambana na uhakikishe kwamba maisha yako yanakaa katika reli ambayo wewe mwenyewe umeitaka katika moyo wako. Unaona mashamba haya, mashamba yote nalima mimi kwa nguvu zangu. Naonyesha wanaume wangu katika maisha kwamba mimi natakiwa kupambana. Naongea hivi kwa sababu gani? Nataka nikushauri kitu kimoja. Shemeji, Kupambana sana na kuachana na mambo ambayo yanaweza kukupoteza wewe katika maisha yako. Sawa? Pambana sana katika maisha, achana na mambo mengine ambayo yanaweza kukutoa nje ya reli ya maisha haya jinsi tunavyoishi. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Nachokushauri ni kwamba hakikisha kila kitu unachokifanya kifanye kwa usahihi na umakini mkubwa. Sawa? Na ukumbuke katika hii dunia kwanza kuna sheria. Ukitoka nje ya mstari ni kwamba sheria itachukua mkondo wako. Mimi napambana sana shemeji, sana tena sana tena kwa kina, natumia akili kubwa sana katika kupambana na haya maisha. Ndio maana nataka na wewe hata kama hutafikia kiwango changu, angalau uwe kama mimi. Sawa?
Sawa.
Mimi shughuli zangu mimi ni kilimo. Na nimeamua kwamba mimi niwe mkulima tu. Unaona? Sasa na wewe hebu jaribu kujikita katika kitu cha msingi ambacho unaweza kukifanya ambacho kitakusababisha maisha yako wewe yawe ni mazuri. Sawa?
Sawa shehe, mimi nimekuelewa shehe.
Nafikiri umenielewa.
Bwana tulia. Kuna mambo mengine sasa hivi mimi kichwa kishavuruga.
Hiyo hiyo.
Sasa sikiliza, hebu naomba 15 hapo. Naomba 15.
Hii hapa. Alafu na hii huku nini hii hapa.
Hebu fanya hivi hapa ili tuwashe hii mashine. Hebu kimbia kanunue silencer mara moja. Shika hivi. Wakujazia hapa. Faster basi.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda mara moja.
Fundi sawa.
Nenda mara moja. Nishakwambia.
Ndio.
Kimbia basi vipi?
Sawa fundi, nakuja sasa hivi.
Nini sasa unakuwa unaleta nani? Mimi nafanya kazi hapo, unafanya uharaka mara moja.
Ngoja nilete chap chap.
Faster, faster.
Sawa blaza. Silencer.
Madogo. Yaani lazima mwaka huu dogo ajue. Sawa? Namuadabisha. Nilipokuwa nikifika mimi niliadabishwa hivi. Hiyo mwanzo mwisho. Si unajua tena. Kilo safi.
Nakumbuka hata mimi wakati nafika niliteseka sana.
Aha, dogo. Umeleta silencer. Dogo simama hapo hapo, utulie. Hapo hapo tulia. Oya madogo, huu ni msala we dogo. Huu ni msala, kimbia nao mwenyewe, litalipuka hilo dogo. Sawa dogo. Toka, toka nalo dogo, toka nalo, toka nalo, toka nalo, usije huku.
Yaani katupe usitikisa hii.
Dogo, yani hilo usitikise. Usitikise. Aya, sogea nyuma. Rudi, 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 rudi. Shika hapo, lirusha, kisha umerusha taratibu liende kule, sawa? Yaani usirushie sisi dogo. Huo ni msala kwetu, sawa? Fanya kivyo faster basi, vipi? Dogo kuwa faster basi, vipi dogo? Akugonga na jua unajua. Huko huko tena uishie nalo huko huko, ukirusha uendage na kwenu. Ehe, namna hiyo mdogo wangu. Siku nyingine usiwe na kiherehere. Tatizo lako unajifanya unajua wewe. Hawa madogo, niambie. Mtoto wa mama. Hapa mdogo wangu shika.
Blaza, acha mambo pumbavu blaza.
Wewe kelele wewe utatuambia nini dogo?
Tulia blaza, acha hizo bwana.
Dogo. Mimi naye huyu.
Nakwambia blaza, angalia mimi nakuangalia.
Nini? Nini? Unavaa vizuri overall, unapendeza mtoto mrembo, unakuja uelewi na gesi nini? Usiwe na kelele mdogo wangu.
Blaza, sikia blaza, mimi nakuheshimu blaza.
Nini? Oya madogo.
Blaza, kila unakuja
Fanya nini? Nini dogo? Dogo vipi dogo, mbona unapanic dogo? Mbona unapanic dogo? Mbona unapanic na kuzingua unajua hapa. Akashika hadi kashika na kweli. Kananyata. Dogo piga.
Tulia blaza, mimi nakuheshimu blaza.
Madogo, oya madogo.
Blaza, nakuheshimu blaza. Unasikia blaza?
Umeona?
Mwanangu, samahani. Nimekuita kuna jambo nataka kukuambia. Na ninaamini kwamba nikikwambia hilo jambo tunaweza tukafanya vizuri na tukafanikiwa kiasi kikubwa sana. Hata Roho Mtakatifu ameniongoza kwamba wewe ukiungana na sisi tutafanya vitu kwa haraka sana, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu juzi ulinisapoti sana ndugu yangu, na kile kitendo ulichokifanya juzi ndio kimefanya nipate imani kubwa sana kwamba wewe unafaa kuwa na sisi.
Yaani mimi niungane na nyie kivipi sasa? Si unaambia ili mimi nielewe.
Mwanangu, sikia, sisi shughuli zetu tunazozifanya sisi ni vibaka.
Yaani wewe jinsi ulivyo hivyo kabisa. Wewe ni kibaka. Utamkaba nani wewe hivyo jinsi utamkaba nani wewe?
Sikiza mwanangu, umeona jengo lile pale? Hebu angalia ile jengo vizuri kwa makini, umeona?
Alimjengo ni likali, tukuzo limjengo.
Umeona?
Limjengo ni likali ne, kwani uongo ne?
Au sio? Sasa sikia nikueleze kitu kimoja.
Watu wanaishi bwana.
Nakuja kwenye pointi yako. Siku zote unafanya kazi unatumia akili.
Ndio hivyo.
Ushaelewa? Angalia simu yako iko wapi?
Mimi simu niko nayo mfukoni hapa, mbona sielewi?
Tunatumia akili. Sawa. Kwa hiyo ukifika kwenye kikundi chetu tutakufundisha mbinu mbalimbali.
Hapo mwanangu mimi nimekuamini hapa. Hapa ni mimi naona fresh, lakini sasa ulichokosea kitu kimoja. Sasa wewe hapo sasa hivi unaniambia tuingie kwenye dili hili hapa, au sio? Alafu mimi kule maskani wameshanitafutia job au nafanya kazi sasa hivi.
Sikia, nilikuwa sijajua uwezo wako. Uwezo wako nimeujua juzi. Ndio maana nikashawishika kukuambia na Roho Mtakatifu akanisukuma kwa nguvu kukuambia kwa sababu nimeshajua uwezo wako.
Basi fresh, mimi ndajaribu au sio?
Naga noma mwanangu.
Poa.
Fresh.
Shem. Vipi?
Safi shem, za kushinda.
Ah, salama. Vipi gereji?
Shem, gereji yani kule safi kabisa, hakuna shida shem. Yaani kule yani sema basi tu shem. Ila kuna kitu alinifanyia kule kibaya kinoma.
Kitu gani tena?
Shem bwana. Mimi alinipelekesha mbaya kule ni. Basi tu yani.
Sasa utakuwa unajua kidogo.
Shem. Kudrive tu shem. Mimi ni mtata, siku ile tu nimeenda siku ya pili. Mimi naendesha sana magari kwanza, nimeshakuwa fundi kabisa. Kwa hiyo mambo ya tena na mimi kabisa shem.
Basi vizuri sana. Kama unaendelea vizuri basi mimi nashukuru.
Shem sawa.
Sawa sawa.
Wewe mimi niende ndani huko.
Haya. Yupo dadako.
Sawa.
Namba. Lazima tufanye kazi kishupavu. Sisi ni vijana tumeamua kutafuta maisha kama hii kwa njia kama hii hapa. Unayemwona mbele yako yote hamna kuonea huruma. Bwana Moses, leo ni mara yako ya kwanza, lakini nataka nifanye kitu cha kweli.
Mimi nataka kitu kimoja, sisi wote tuwe kitu hiki. Sawa, asije akaonekana mtu hata mmoja yeye ni kigeugeu. Yaani siku zote mkifanya kazi kwa kitu hiki mtafika mbali.
Nakubali.
Na mimi naamini mtafanya kazi mpaka nyinyi mtafurahi.
Sikia Moses, sisi wote ni kama ndugu, tunapiga kazi. Usijifanye wewe ndo mjuaji. Sisi kazi tushaizoea. Usitakiwe kumwonea mtu yote huruma. Sisi ni watoto wa baba mmoja, na ukijifanya mjuaji.
Tunamaliza. Nadhani tuko sawa, tuingie kazini.
Mwakachuma, hebu fikiria kwa mfano kama wewe nyumbani kwako pale una shemeji yako umejitolea kumsomesha, si ndio? Halafu unakwenda shule kule unaambiwa kwamba hafiki. Hivyo unaweza kuchukua hatua gani?
Sasa anashinda. Sasa mbona unakaa?
Mwakachuma, hivi unafikiri hata hizo nguvu zenyewe za kusimama nitakuwa nazo? Mimi kule natoa hela ujue, sio kama najifunza bure.
Sasa umemuuliza baba mwalimu wake labda amekwambia labda anashinda wapi?
Sasa mimi mwalimu ndo kaniambia kwamba haonekani, ndani ya siku 2 hajaonekana. Moses, umetoka wapi sasa?
Mimi nimetoka gereji.
Umetoka gereji kitu gani? Mimi nimetoka gereji pale nimeambiwa kwamba haupo. Alafu unaniambia umetoka gereji?
Mimi nilikuwa hapo nipo gereji, sema ndio hujaniona. Mimi nilikuwa nimekaa zangu kule chini. Hamna sehemu nyingine naenda. Mimi kila siku naenda gereji.
Unataka kuniambia mwalimu wako ni mwongo, si ndio?
Sasa mimi na mwalimu tunaonana wapi tena? Mimi nakuwa nipo gereji, mimi na mwalimu na mambo yake na mimi na mambo yangu. Siwezi kufuatilia mambo ya mwalimu mimi.
Moses, Moses. Wewe Moses, hakikisha unafuata kile kilichokupeleka, sawa? Haya mambo mengine. Haya. Mwakachuma, hebu ngoja nijiandae basi tuondoke.
Haya bwana. Moses, zingatie mafunzo.
Nimekuelewa blaza.
Kuna wenzio wamekosa haya mafunzo haya.
Shauri yako.
Panda, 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 panda.
Wewe dada vipi wewe? Angalia mbele bana.
Kusema kwamba uko busy sana na simu.
Ah, tulia wewe.
Tutakuwa nini? Eh? Kwani sisi?
Yaani watu wengine bwana, sijui ndio kusema kwamba uko busy sana na simu.
Sana wao bwana, vijana wa siku hizi hawa bwana. Unaweza kupata namba yako simu? Ndio, umependeza. Kwa vipi? Niko mbele. Huyu sawa. Unataka?
Moses, hapo umekuja kujifunza, si ndio?
Ndio.
Eh? Sasa kama umekuja kujifunza, mbona haufuatilii nidhamu za kazi? Eh? Hivi wewe unataka ubebwe vipi wewe? Naongea na wewe, unataka ubebwe vipi?
Bosi, mimi nilikuwa nakuja bosi, lakini sikukuti bosi. Nakuja kuomba ruhusa lakini kwa sikuoni bosi.
Unaniomba ruhusa wapi? Nimekutoa kule na kuleta huku, bado mambo yale yale. Mbona ubadiliki? Eh? Ni watu gani nyinyi mnashindwa kufadhilika? Au unataka atoke muhindi ndo aje sasa akae na wewe ndo kidogo utatulie?
Naomba basi nielewe bosi. Mimi nilikuwa nakuja na kuomba msamaha sikuoni bosi. Mimi sasa hivi nitakuwa nimetulia, sitasumbua tena. Vizuri.
Haya ni maisha. Sawa. Usio unakuwa mwanaume mpumbavu usiyejiongeza. Eh? Hiki kidogo ulichopewa koma nacho fanya bwana. Wewe unafikiria kuna maisha mengine zaidi ya haya? Eh? Au unataka ukawe kibaka, ukawe mwizi, sio ukawe jambazi huko?
Hapana bosi.
Acha ujinga.
Sawa sawa.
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 Mimi siku nyingine nikija kukuta tena umerudia tena haya mambo yako hayo, ukiyarudia. Sawa. Sidhani kama kutakuwa nafasi tena. Endelea na kazi.
Wewe kaka vipi? Jamani nini lakini nimekosea nini? Jamani acheni macho lakini. Mungu. Jamani nipeni simu yangu. Mungu.
Yeah.
Kama kawe hizi hapa.
Ah, fresh nini?
Wewe.
Oya. Hebu niambieni kwanza, vipi ule mchongo wa juzi ule?
Ah, mwanangu wewe jembe. Mwanangu wewe ni jembe. Mwanangu ulipiga mchongo umetuzidi sio zoefu mwanangu, ulipiga mchongo mwanangu. Ah! Hey. I salute you mwanangu.
Mimi niliwaambia kitu kimoja kwamba tufanye kazi kwa moyo. Watu wanafanya kitu kwa kitu kimoja. Asiwepo mtu hata huyu mmoja akawa kigeugeu. Sawa, tutafika mbali. Achana nayo sio? Unajua hapa maskani sasa hivi au sio? Shemu ashaanza kunishtukia kwenye maisha yangu. Kwa ndo hivyo, yani mimi ndo sielewi kitu hapa.
Hii ni tatizo. Hii ni tatizo. Sio uelewi kitu, ni tatizo. Hapa inabidi tu uondoke mwanangu. Hapa mwanangu hujagongelewa misumari wala hujaolewa. Mwanangu mshikaji kaolewa.
Yolewa blaza, kama vipi? Mageto yako bao yani msosi na chinja.
Mimi naona kama vile sielewi yani, mbona kama sielewi.
Nini? Wewe.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba utuelewi. Si mtu anakuambia uwezo kukaa sehemu ambayo yani sio salama, ni hatari kwa afya yako. Watakuja kukujazia nzi hapo mwanangu. Alafu utakuja kupoteza mshikaji wetu.
Ah, basi fresh nini, ngoja mimi nijipange ni hapo tutajua inakuwaje au sio?
Hizi hapa. Hizi zingine.
Poa poa.
Ah, mwanangu mwanangu nakutaka mwanangu.
Fresh.
Sasa mwanangu sikia. Nafikiri mida tukutane kijiweni.
Ofisi.
Popote popotoka bwana. Hebu mwanamke gani mwanaume gani mnakuwa wanawake wote bwana? Eh? Ah, kitu gani nyie mtakuwa mna
Leo nimependeza.
Ah, mpenzi wangu kiukweli.
Yeah.
Mwakachuma. Aise vipi bwana?
Ah. Habari? Kama kawaida Mr.
Sawa, mambo yanaendaje?
Salama kabisa sasa.
Mwenzio na tatizo kidogo bwana.
Ah, tatizo gani hilo tena?
Unajua shemeji yangu simuelewi. Yaani anafanya mambo ya ajabu ambayo yani sijajua ni kitu gani kimempata.
Mambo gani tena? Mambo ya ajabu ajabu tena.
Mtu akisema mambo ya ajabu si unajua. Anaweza kapaka hata majivu. Unaona? Yaani yupo pale nyumbani. Hata nikwambia tukamuone sasa hivi utashangaa. Sio nishauri.
Ah. Sasa sikiliza. Tumpeleke kwa wataalamu. Tumpeleke kwa wataalamu. Yanaisha mambo yote.
Unamaanisha tumpeleke hospitali, si ndio?
Kwa wataalamu.
Nifafanulie vizuri.
Kwa waganga. Huyo atakuwa mpeleke.
Eti? Sawa, hamna shida. Mimi ninachotaka ndugu yangu akae katika nani usawa.
Pole sana. Lakini mambo yote hayo yanaisha. Ngoja kwanza ingie ndani kwanza. Ngoja nije.
Ah, Mwakachuma utakuwa umenisaidia sana.
Wewe wewe ndani basikeli sawa? Wewe basikeli ndani. Tyson. Wala usiogope. Tyson. Wewe ima ndika mkate.
Yaani Mwakachuma utakuwa umenisaidia sana kwa sababu
Wewe usiogope.
Taarifa. Moses! Wewe Moses! Moses, sogea huko Moses, maji machafu. Moses, maji machafu hayo. Moses. Moses.
Yuko. Wewe yuko. Wewe yuko wapi? Pita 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 kwanza niko. Wewe Mwakachungu. Eh? Hamjamuona? Wewe yaani mimi sijamuona kabisa yani. Hai, labda ise angekubali hata yani hata kanisani hapa ndio kanisani ndio hapa.
Kanisa siri hapa.
Eh, angepona labda. Aise. Sasa hapo sisi tunafanyaje sasa? Sasa ameenda wapi?
Tena palibaki kidogo tu jamani, tulikuwa tumefika.
Sasa tutapata wapi nakwambia?
Mimi hata sielewi.
Aise.